Tunamsikia huyu kijana bingwa wa kusimulia kwa majina aliyopewa na baba yake na mama yake, anaitwa Arnold Mosha, lakini yeye akaamua kujipachika jina, na ninapotaka kulitaja jina hili inanifanya nigune Kisukuma. Bagosha, na jina lenyewe alijipachika, anajiita Kijumbe the Brand. Sauti yake ni ya dhahabu, ni kijana fulani hivi asiyokuwa na mbwembwe kabisa. Nasikiliza simulizi hizi za Kijumbe. Basi ndugu msikilizaji, tafadhali ongeza sauti ya redio yako ili uweze kuzisikiliza simulizi za Kijumbe the Brand. Karibu kusikiliza stori zake. Simulizi Extra. Simulizi Extra.
Asante sana rafiki, karibu katika simulizi, na siku ya leo ni siku ya Ijumaa. Mimi nikukaribishe sana, karibu sana tuweze kujiunga kuyafahamu mengi ambayo ndugu yetu, dada yetu, mpendwa wetu, rafiki yetu anaitwa Waridi, nasi anatupa nafasi ya kujifunza kupitia maisha yake na kupata darasa. Huwa ni kawaida yetu kila siku za jioni tunakutana hapa kwa ajili ya kurekebishana na kwa ajili pia kupata darasa. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand, na hii ni Radio Kile FM 87.5. Karibu tuweze kuyasikia ndugu yetu Waridi anayoshare nasi. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama kutokana na muda wetu, basi kuna sehemu ambapo tulifikia Waridi akitueleza baada ya mama kuelekea kanisani, mama mwenye nyumba pamoja na watoto, basi baba yeye alibaki nyumbani. Baba alipobaki nyumbani, Waridi alikuwa jikoni na aliachiwa maagizo na mama kwamba utamwandalia baba mapema kabisa kwa sababu hajatoka, andalie chai ili aweze kupata chai mapema. Sasa Waridi anasema akiwa katika majukumu yake, tayari mama amekuwa ameshatoka ameenda kanisani. Akaona baba amemfuata jikoni. Ndipo baba akamuita Waridi. Waridi anasema nikaitika, be baba. Basi baba akataka akamuuliza, Waridi, wewe umetokea wapi? Kwenu wapi? Waridi anasema nilizungumza naye vitu vingi tu, lakini kikubwa baba alichozungumza na mimi ni baada ya baba kunipa pesa. Ni baba aliniuliza kwamba sasa mama anakulipa? Mimi nikamwambia baba ndio, lakini baba ikaonekana anataka kujua ukweli zaidi, ikabidi nimpe ushirikiano, kwa sababu akaniambia mke wangu ninamjua, na ndio maana nikakuuliza maswali mengi, pia umetokea wapi, kwa sababu unaonekana ni mvumilivu sana. Kama umeweza kukaa na mke wangu, mke wangu ana changamoto sana, ninampenda mke wangu, namjua vizuri mke wangu. Kama umeweza kukaa na watoto wangu vizuri na mke wangu vizuri, basi wewe ni binti mvumilivu. Baada ya kumwambia baba, mama amesema atakuwa ananipa shilingi 10,000, na baba alipotaka kujua ni kwa muda gani umepewa hicho kiasi, nikamwambia baba kwa muda wa miezi 4. Basi baba akanipa pesa. Nilipokuwa na sita kuchukua, baba akaniambia chukua, chukua Waridi, chukua hizi pesa. Lakini baba akaniambia nisije nikamwambia mama chochote. Hii ni siku ambayo mimi niko jikoni, baba yupo huku kanifata, akanipa hizi pesa, akanishikisha hizi pesa. Baada ya hapo akaanza kuniambia, unajua Waridi, usije ukaogopa. Sikuwahi kupata nafasi ya kushinda nyumbani kujua mnaishi vipi, lakini mimi ni mtu ambaye ninamjua mke wangu. Kwa hiyo ninachokuuliza ni kitu ambacho najua lazima kinatendeka, ni kitu ambacho unatendewa.
Sio kwamba sijui, najua hata kama sina muda wa kukaa nyumbani kuyashuhudia, lakini kwa sababu ninamjua mke wangu. Unajua ukishamjua mtu wako hakupi tabu. Kwa ndio maana leo nimesema nisitoke ili nipate nafasi ya kuzungumza na wewe. Na kilichonivutia zaidi ni uvumilivu wako. Hakika ni mtu ambaye unatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tatu. Kamwambia ndiyo baba. Akaniambia ndio, unatakiwa tukuangalie vizuri. Kama ni mtu ambaye unafanya kazi vizuri, ni mtu ambaye ni mvumilivu, umeweza kuishi na mke wangu vizuri, lazima tukuangalie kwa jicho la tatu, tukuangalie vizuri. Na ndio sababu leo mimi imenibidi nibaki ili niweze kuongea na wewe kwa ukaribu zaidi. Hebu niambie Waridi. Nikamwambia abe baba. Baba akaniambia nikwambie kitu. Hii ni nyumba ambayo sisi tunamcha Mungu. Ni kweli. Kama ulivyofika hapo ukaambiwa sisi ni watu ambao tumeokoka, ni kweli. Lakini sisi sio malaika. Sisi pia tunakosea. Huwa tunakosea, na mke wangu anapokosea naomba umvumilie. Na kuomba sana. Sijui nikuombe vipi ili unielewe. Na kuomba umvumilie mke wangu. Ndio hivyo yupo. Ndio hivyo hivyo yupo. Yaani mpaka kuna muda siwezi kufanya chochote. Naomba umvumilie kwa sababu ukiondoka watoto wangu watapata tabu sana. Na ukiona amekueleza maneno mazito, makubwa, magumu ya kukuumiza, hebu usiweke hicho kitu moyoni. Toa, yani kitoe. Usimtilie maanani sana. Yani ona tu kama ni mtu ameongea ameropoka, kwa sababu ndivyo alivyo. Mvumilie mke wangu Waridi. Baba huyu alizungumza kwa hekima na busara. Akaniambia, Waridi, nimeambiwa wewe hujui kusoma, hujui kuandika. Ni kweli? Nilishtuka. Yaani nimeshtuka huku namtazama baba, huku naangalia chini, huku namtazama, unajua tena. Nikaitikia kwa kichwa. Nikamwambia ndio baba. Ndio baba. Baba akasema sijakuuliza hivyo ili nikufukuze kazi. Nimekuuliza ili tujue tunakusaidiaje. Baba huyu alinieleza hii sentensi. Nikamwambia ndio baba, mimi sijui kusoma wala kuandika. Baba akasema basi kisikufanye basi ukaona kama ni mapungufu yako makubwa sana ulionayo. Mimi naamini Mungu ana sababu ya kukuleta ukae pamoja nasi, na Mungu atasaidia, tutaweza kukusaidia kwa chochote ukafikia ndoto zako. Naamini una ndoto. Sio kwamba hupendi kusoma, sio kwamba hujui kusoma wala kuandika labda hupendi. Naamini unapenda. Nikamwambia baba ndio. Naamini pia kama nafasi ingepatikana ungesoma. Nikamwambia ndio baba. Kwa hiyo unapenda kusoma? Nikamwambia ndio baba. Baba akatingisha kichwa akasema basi sawa, endelea na majukumu yako. Nikamwambia sawa baba, dakika chache tu zijazo ninaitenga chai pale mezani. Karibu baba. Baba akasema asante. Tulizungumza hivyo tu, na mimi baada ya kutenga chai nikamwekea baba pale mezani kila kitu. Mimi nikakimbia chumbani haraka kwa ajili ya kwenda kuzihesabu zile pesa, kwa sababu sikuwa na ujasiri wa kuzihesabu zile pesa pale pale. Na kwa sababu mimi sijui kusoma wala kuandika, lakini pesa ninaijua. Yaani pesa ukinipa hivi, pesa naijua. Yaani najua kabisa hii ni shilingi 10,000, najua. Sidhani kama ningeweza kuwa mjinga kiasi hicho. Pesa najua, lakini kusoma na kuandika mimi sijui. Kwa hiyo nilikimbia chumbani haraka sana, nikaangalia pesa ambayo baba huyo amenipa, ambapo ingetakiwa nipe shilingi 40,000 kwa sababu mama alinipa shilingi 10,000 10,000 kwa muda wa miezi 4. Kwa lakini nilipoona hapa baba amenipa pesa, amenipa kiasi shilingi 70,000. Yaani 10,000 10,000 ziko 7. Niliziona, nilizificha haraka sana. Nimeona ni pesa nyingi sana eti. Ni pesa nyingi mno. Yaani baba akanipa pesa nyingi. Niko zangu chumbani nikaweka hizi pesa haraka nikazificha. Baada ya hapo Mimi nikaendelea na majukumu yangu, nikaendelea na shughuli zangu hapa ndani. Hii ni nyumba nzuri sana. Humu ndani kila kitu kipo. Hawa watu ni watu wenye uwezo. Yes, ni watu wenye uwezo mzuri. Yaani wana pesa, kwa maana kwa lugha rahisi wana uwezo mkubwa. Ni nyumba kubwa ambapo nyumba ikiwa kubwa kama hivi hata majukumu yake pia ni mengi. Unajua kusafisha ama kudeki nyumba kubwa, kupika chakula na nini, mambo ni mengi. Hawa sio watu wa kula mboga moja na mboga nyingi. Ukipika jikoni unapika vitu vingi. Nafikiri unaelewa, vitu vingi unapika. Ni nini Waridi anatuambia? Tupate Kilimanjaro Light, tuje tumsikilize Waridi.
Fika kwenye ile house party ile, walikuwa na ile bia mpya ya Kili Light. Eh bwana.
Subiri, subiri kwanza. Umesema bia Kili Light?
Subiri nitakueleza. Kwa hiyo nilipofika pale nikazikuta bia za Kili Light. Washikaji walikuwepo, mashosti pia walikuwepo, yani kulikuwa na watu kila sehemu. Tena na ile bia mpya ya Kilimanjaro Light. Yani in short kulikuwa kuna bata. Kwa hiyo tukalabata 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 tukalabata. Burudika na bia mpya ya Kilimanjaro Light. Bata liendelee. Tukalabata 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 tukalabata. Kilimanjaro Light, kilele cha burudani chenye viwango stahiki na mali halisi ya Tanzania. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. 87.5 Kili FM.
Vipi tena huko Mama Jamila? Mbona kuna kelele nyingi?
M-Pesa imeitika mume wangu, yaani huko mtaani ni furaha tele.
Mbona siwaelewi mke wangu? Hebu ongea basi maneno yanayoeleweka.
Tozo za miamala zimepunguzwa, yaani ni mwendo wa kufanya miamala kama yote tu bila wasi, kwani tozo sio ishu tena mume wangu.
Jamani, nilikuwa sijui. Basi ngoja niweke buku kabisa, maana umeme wenyewe unakaribia kuisha.
Fanya hivyo mume wangu, ngoja na mimi nikamtumie mama pesa naye akae sawa nyumbani.
M-Pesa imeitika. Furahia tozo zilizopunguzwa kwa kutumia M-Pesa na ujishindie mjengo mpya na zawadi kibao ikiwemo bima ya ajali ya miezi 3 papo hapo, wese full tanki, bodaboda na bajaji kila wiki. Kutumia M-Pesa, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app na ushinde leo. Vodacom, pamoja tunaweza.
Yes, tunaendelea kumfuatilia na kumsikiliza dada yetu anaitwa Waridi, na si tukiwa na wahisani wetu wakubwa kabisa, tupo na Kilimanjaro Light, kilele cha burudani. Ambapo sasa hivi popote pale ulipo, basi kunaendelea kusikiliza simulizi nzuri kabisa zenye maisha ya ukweli ya watu wetu wa nguvu. Basi na wewe hapo ulipo mkononi mwako unakamata kinywaji kizuri, bia yako pendwa Kilimanjaro Light, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Waridi anasema, nikiwa naendelea na majukumu yangu, muda ukazidi kusogea, mama akatoka kanisani pamoja na watoto, wakakuta chakula nimeshakitenga tayari, lakini kwa sababu nafata masharti mama alishaniambia kama wao hawapo ama yeye hayupo nisije nikala chakula mpaka watakapofika. Kwa hiyo ni muda mrefu chakula nimekitengeneza, lakini sikuweza kula mpaka mama, kama mama alivyonieleza. Na hata baba aliponiambia kwa nini huli, nilimwambia na majukumu namalizia baba, nitakula. Kwa hiyo nilitenga mezani mapema, hata baba naye alishakula chakula, kwa sababu kanisa wanavyoenda hawa huwa wanachelewa kurudi, yani wakiwahi sana ni saa 10 kasoro saa 9 ndio wanarudi kutoka kanisani. Kwa hiyo watu ambao wanaenda kanisani wanachelewa sana kurudi. Kwa hiyo unakuta wanaporudi, najua kabisa kibinadamu wanakuwa wamechoka. Kwa hiyo mama nakuta nimeshamtengea chakula, nimeshamwandalia kila kitu. Basi mama aliporudi nikamwambia pole mama, akasema asante, mmeshindaje? Nikamwambia tumeshinda salama mama, chakula kile pale mezani. Mama akasema ngoja nikajiandae, nikabadilishe nguo, nioge vizuri, na watoto hao wapo waogeshe, watengee chakula. Nikamwambia sawa mama. Nikajiandaa vizuri, nikawatengea watoto chakula, wakala, wakapumzika kwa wakati, na vitu vya shule tena nikawaandalia vizuri. Na baba naye na mama nao kadhalika, na mimi kama kawaida nilienda kula chakula changu jikoni. Ndivyo mama alivyokuwa anasema siku zote nisile pamoja nao. Hii ni nyumba ambayo ni wanamcha Mungu.
Lakini utashangaa kwa haya ninayokueleza. Siruhusiwi kula meza moja nao. Siruhusiwi kula sahani moja na wao. Siruhusiwi kula kabla wao hawajala. Siruhusiwi, yani hata kama ni soda, hata kama ni chochote ninachokiona kwenye friji, kwenye nini, nikitumie pasipo kuomba ruhusa ya kwao. Lakini kingine, siruhusiwi kulala kwenye godoro. Godoro ambalo lilikuwepo chumbani kwangu lilifungwa. Mama alisema lifungwe, kuna mgeni anakuja. Na sikumuona mgeni yoyote. Mimi nalala kwenye mkeka ambapo nachukua yale yanaitwa maquestion ambayo yako nje pale, wageni wanapokuja wanafikia hapo nje, ndio nayaleta, nalala kwenye mkeka asubuhi na mapema ninayarudisha pale. Haya ni maagizo ya mama, na sikuwahi kumweleza baba chochote, hata kwa zile dakika chache nilizopata nafasi ya kuzungumza na baba sikumweleza haya. Sikutamani kabisa niwagombanisha hao watu, ingawa baba naye anasema anamjua mke wake kuwa ni mtu mwenye changamoto nyingi, lakini sikutaka nigongee msumari zaidi. Sikutaka, sitaki, kwa sababu nailinda kesho yangu. Nikifukuzwa hapa nitaenda wapi? Nitaishi vipi? Kwa hiyo nilikuwa mpole kweli kweli, na upole pia ndo asili yangu. Siku zikasogea. Nakumbuka hawa ni watu ambao kila mwisho wa mwaka lazima wasafiri. Lazima wasafiri. Kwa hiyo siku ziliposogea, nakumbuka tulikaa pamoja kama familia, yani familia yote siku hiyo tumekaa sebuleni. Mimi nilikuwa nimekaa jikoni, baba akatumwa mtoto aje aniite. Basi mimi nikaitwa. Nilipotaka kukaa chini, baba akaniambia kaa pale, kaa kwenye kochi, kaa kwenye kochi. Nakumbuka huyu mama aliniangalia vibaya. Yani aliniangalia vibaya. Jicho alinipiga jicho kali kweli, baada ya baba kuniambia nikae kwenye kochi. Na hata baada ya kuona ile jicho ni kali, nikamwambia baba naomba nichukue stuli. Baba akaniambia kaa hapo. Wewe ni mtoto kama watoto wengine katika familia hii. Lazima ujue tunachokijadili. Mke wangu, hebu mwambie. Nakumbuka mama ndo akaanza kuzungumza. Akaniambia, Waridi mwanangu, sisi tunasafiri. Sisi tunasafiri, tunajiandaa na safari kesho kutwa. Kwa hiyo baba akasema, vipi? Si tunaenda naye? Mama akasema, hapana, hatuwezi kwenda na Waridi. Sisi ni familia, inabidi tuna mambo kwenda kufanya kifamilia kule. Tunaendaje na Waridi? Wakaanza kubishana na mume wake. Mimi nimetulia tuli. Baba akamwambia, sasa mke wangu, Waridi ni vizuri tukaenda naye kwa sababu atakusaidia majukumu, atakusaidia mtoto. Tukiwa kule nyumbani kuna mambo ambayo Waridi atakusaidia ukiwa kule. Haya, nani atakufulia nguo za watoto ukiwa kule? Haya, tukiwa kule kuna mambo ambayo tutatakiwa Waridi atusaidie, lakini naye pia ni familia. Ni vizuri tukaenda naye, tukala chakula pamoja naye ambacho tutaenda kushiriki pamoja huko safarini, huko nyumbani. Nakumbuka huyu mama akasema hatakiwi na nyumba tumwachie nani? Siwezi kufunga nyumba yangu. Mume wangu, tufunge nyumba. Nakumbuka baba akasema ndio maana kukawepo mlinzi. Yule mlinzi kule tutafunga hii nyumba ya hapa tunaokaa. Mlinzi pale getini ataachiwa chumba chake pale nje. Sasa kwa nini tusifunge nyumba wakati mlinzi yupo? Mume wangu nimekwambia Waridi atabaki humu ndani. Hatuwezi tukafunga nyumba. Vitu vya humu ndani lazima viendelee kuhudumiwa kama kawaida. Padekiwe, pafutwe, vitu vifuliwe kama vile kuna mtu. Hatuwezi tukafunga nyumba, Waridi atabaki hapa. Basi baba akasema hakuna shida mke wangu. Kwa hiyo umenisikiza Waridi, kwa hiyo tunasafiri kesho kutwa. Kwa hiyo hapo utabaki, utalinda nyumba, utaangalia kila kitu. Nikamwambia sawa mama, hakuna shida. Na mimi pia nafsini mwangu nilisema hata hivyo ni vizuri tu kama wanakwenda pamoja, mimi nikibaki nitakuwa na amani zaidi. Moyoni mwangu nilikuwa nazungumza hivyo, ni bora hata nibaki. Basi baada ya mazungumzo haya, mimi wakati niko zangu jikoni nilimsikia baba anazungumza na mama, anamwambia mke wangu, basi kama tulivyozungumza utatangulia. Utatangulia, maana zilikuwa ni tarehe za karibia na Christmas. Yaani nakumbuka ilikuwa ni kama tarehe zinazokaribiana na Christmas. Kwa hiyo anatangulia. Baba akasema mimi nitakuja baada ya mwaka mpya, kwa sababu nina majukumu ya kikazi ambayo yapo. Mama akasema hakuna shida, tukajiandaa na safari vizuri. Siku moja kabla ya safari mimi nikafua, niliwaandalia nguo, nikawapangia kwenye begi nguo watoto wote watatu. Niliwaandalia vizuri nguo na safari hatimaye ikafanyika. Kwa hiyo aliyosafiri ni mama pamoja na wale watoto watatu, baba alibaki. Baba alisema kuna majukumu yake ya kazi anafuatilia bado, kwa sababu ni mambo ya ofisini. Kwa hiyo baba ataenda baada tu ya mwaka mpya, kuna kazi ama kuna shughuli za kifamilia wataenda kuzifanya na ni lazima wasafiri. Hivi ndivyo ambavyo baba na mama walivyopanga. Basi mama aliniachia maagizo, akaniambia babako atakuwepo kuwepo bado, kwa hiyo utajiandaa vizuri katika kuhakikisha kabisa anakula kwa wakati. Sitaki mume wangu apate tabu yoyote, umenielewa? Nikamwambia sawa mama, hakikisha kabisa anakwenda kazini, nguo umezifua zimetakata, majukumu yote, nyumba idekiwe. Mama aliniambia vitu vingi kweli, kisha akaniambia mshinde salama. Nikamwambia sawa mama, na nyinyi pia muende salama na mfike salama. Hatimaye mama akasafiri. Siku zikasogea, sasa katika nyumba imebaki mimi, mlinzi pamoja na baba wa hii nyumba. Baba alisema anabaki kutokana na majukumu yake ya kazi. Haya inatueleza dada anaitwa Waridi katika safari ya maisha yake. Kuna vitu vingi vizito, magumu yote ambayo umeanza kuyasikia Waridi akituambia, unajifunza kitu katika mkasa huu.
Simulizi Extra.
Yes. Waridi anasema, nakumbuka baada ya safari hiyo, siku ziliposogea, kama ni siku moja tu, siku ya pili, nakumbuka baba aliniita sebleni. Akaniambia, Waridi njoo. Nikamwambia nakuja baba. Baba alikuwa amekaa sebleni akaniita. Akaniambia, hebu niambie Waridi, unajua tulizungumza tu juu juu, tukuzungumza sana kuhusu maisha yako, hasa hasa kwenye swala zima la kusoma. Ushafikiria chochote katika kile ambacho nimekuacha nacho kichwani? Nikamwambia baba, hapana, sijafikiria chochote kwa sababu sijui hata nikisema nisome nitasoma vipi. Baba akaniambia, lakini si unataka kusoma? Nikamwambia ndio baba. Baba akasema basi sisi tutakusaidia, mimi nitakusaidia uweze kusoma. Nikamwambia baba, lakini nitawezaje kusoma hapa? Maana mama ni mkali sana na kazi ni nyingi sana. Kwa nini baba usiniletee mwalimu? Yaani mwalimu hao anakuja kunifundisha nikiwa hapa nyumbani. Kumbuka baba akasema, yani ili uweze kusoma Waridi, mazingira ya kwako ya kusoma lazima yawe nje na hapa. Nikashtuka. Nikamwambia baba, kivipi? Baba akaniambia ili uweze kusoma, upate kusoma vizuri, lazima uwe una mazingira ambayo yapo nje na hapa. Uweze ukakaa hapa afu usome. Mke wangu hatokubali, hatoweza kuridhia hicho kitu. Yaani nikusomeshe wewe uwe hapa, yeye hatokubali chochote. Nikamwambia baba, itawezekana? Inawezekanaje baba? Baba akasema inawezekana tu, ni wewe tu kuwa tayari kusoma. Nikamwambia na mama nitamwambiaje? Baba akasema kuhusu mama wewe usijali kuhusu chochote, maana mimi ndiye mtu ambaye nataka nikusaidie, nataka usome. Lakini baada ya mazungumzo baba akasema, unaonaje pia tungesafiri pamoja? Nikamwambia baba, mama alishakataa, akiniona kule anaweza kanipiga. Baba alicheka sana, akasema inaonekana kumbe hata wakati sipo mama kuna vingi anakufanyia eh? Mke wangu sijui kaja kuweje. Sawa basi fanya hivi, jiandae, saa 10 leo tutatoka. Nikamwambia basi sawa baba, hakuna shida. Nakumbuka sana siku hii. Baba akasema mimi natoka sasa hivi, Ila nikirudi nikute ushafanya majukumu yako, shughuli zako, kaa ukijua saa 10 jioni leo tunatoka wote. Nikamwambia sawa baba. Mimi nikawa zangu niko busy na majukumu yangu, baba akaondoka. Kichwani kwangu nikawa nafikiria, baba anasema kwamba anataka kunisaidia kunisomesha, lakini lazima niwe mazingira ya mbali na hapa. Inawezekana vipi? Yaani nawezaje kutoka hapa? Ninawafikiria mwenyewe kichwani kwangu. Lakini ninapotazama naona huyu baba ni mtu mwenye huruma sana. Ni mtu ambaye ni kweli anataka kunisaidia. Nikaanza kupata faraja na moyo wangu ulijawa shukrani. Nikaona Mungu anaanza kuniona. Ni nini Waridi anatuambia? Tupate break, tunakuja kuendelea.
Ile house party ile walikuwa na ile bia mpya ya Kili Light. Eh bwana.
Subiri, subiri kwanza. Umesema bia Kili Light?
Subiri nitakueleza. Kwa hiyo nilipofika pale nikazikuta bia za Kili Light. Washikaji walikuwepo, mashosti pia walikuwepo, yani kulikuwa na watu kila sehemu. Tena na ile bia mpya ya Kilimanjaro Light. Yani in short kulikuwa kuna bata. Kwa hiyo tukala bata, tukala bata, tukala bata, tukala bata, tukala bata, tukala bata, tukala bata. Burudika na bia mpya ya Kilimanjaro Light. Bata liendelee. Tukala bata, tukala bata, tukala bata, tukala bata, tukala bata, tukala bata, tukala bata. Kilimanjaro Light, kilele cha burudani chenye viwango stahiki na maji halisi ya Tanzania. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
87.5 Kili FM.
Amjambo, Pita vipi? Niwawekee kama kawaida?
Ndiyo, ila weka nyama nyingi na mchuzi kama.
Samahani kidogo. Yes, hello. Eh, ndio mimi. Eh? Mama! Imeitika. Imeitika jamani, imeitika. Itaka nende kule.
Vipi tena Mama Shubi, kulikoni? Kuna shida gani?
M-Pesa imeitika. Nina nyumba mimi. Nimeshinda nyumba jamani. Siamini.
Mama Shubi, tueleze vizuri nini kimetokea?
Si nilifanya miamala mingi baada ya tozo kupunguzwa? Ndio napigiwa simu hapa, naambiwa nimeshinda nyumba. Eh?
M-Pesa imeitika. Furahia tozo zilizopunguzwa kwa kutumia M-Pesa na ujishindie mjengo mpya na zawadi kibao ikiwemo bima ya ajali ya miezi 3 papo hapo, wese full tanki, bodaboda na bajaji kila wiki. Kutumia M-Pesa, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app na ushinde leo. Vodacom, pamoja tunaweza.
Simulizi Extra. Simulizi Extra.
Yes, tupo na Vodacom. Vodacom imeitika, M-Pesa imeitika. Yes, popote pale ulipo basi kupitia mtandao wako super wa Vodacom, endelea kuenjoy kwa sababu Vodacom pekee ndo mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Na hawa wanatuwezesha tuendelee kuyasikia mengi ambayo Waridi anatuambia. Waridi anasema, nakumbuka siku hii nikiwa niko na waza, lakini pia ndio niko nafanya majukumu yangu hapa na pale kuhakikisha kabisa nyumba inazidi kuwa katika mazingira mazuri. Tayari katika nyumba hii tumebaki mimi pamoja na baba. Mama ashasafiri. Yes, kwa tumebaki wawili. Nakumbuka muda uliposogea kweli baba alirudi. Akaniambia Waridi, ushajiandaa? Muda umefika, muda. Unajua mimi nakwenda na muda, alafu mimi ni mtu ambaye niko busy sana. Kwa hiyo kama ukipata dakika hii ya kukaa pamoja, basi jitahidi sana uchangamke. Baba alikuwa na haraka haraka. Kumbuka akafungua chumba chake akaingia ndani, mimi nikawa ndo namalizia kujiandaa. Baba akatoka, akaniambia uko tayari? Wakati tunatoka na mimi natoka. Baba akasema Waridi, hapana. Huwezi ukatoka na mimi ukiwa umevaa hivyo. Huwezi ukatoka na mimi ukiwa umevaa hivyo. Sasa ngoja. Baba aliingia chumbani, akanipa mfuko. Akaniambia huko nimekubebea zawadi yako. Ebu kaiangalie. Ikikupendeza basi naomba ndo uivae tutoke wote ukiwa umevaa hivyo. Ingia ndani. Akanipa mfuko nikaingia zangu chumbani kwangu. Kweli nilipofungua ule mfuko, nilipofungua mfuko ulikuwa kuna kitu kimefungwa pia kwenye gazeti. Yaani kuna mfuko alafu kuna gazeti pia. Nilipofungua nilikutana na gauni. Jamani, gauni linaonekana ni zuri kweli, tena linaonekana ni la kisasa sana, ni la kisasa. Kwa hiyo nilichukua ile gauni nikavaa. Nilipovaa lile gauni, sijui huyu baba alinionaje, alinipima vipi, kwa sababu lile gauni lilinifit, yani lilinienea vizuri kabisa. Sasa mimi nikashangaa, mimi ni house girl, Kuletewa zawadi ya thamani kama hii hata siku moja katika maisha yangu, katika nyumba zote ambazo nimeishi na watu, nimefanya kazi, sikuwahi kuonekana wa thamani kama hii leo. Nilijisikia kumshukuru Mungu sana. Nilijisikia kumshukuru huyu baba sana, kwa sababu hii gauni ni gauni ambayo ni nzuri, ni nzuri sana na imenipendeza. Nilijiangalia kwenye kioo, kweli nimependeza. Sema sasa mimi ni binti ambaye nywele zangu mimi nimezikata, nimenyoa, kwa hiyo sina nywele nyingi. Kwa hiyo nimevaa tu gauni, nimependeza. Sikujua hata kama nitakuwa nimependeza sana. Nilipotoka tu chumbani, baba akasema yes, sasa hapo ndo mahali pake. Umeona ulivyopendeza Waridi, yaani umependeza kweli. Umependeza sana. Nikamwambia asante baba. Baba akasema sasa tuondoke, hatuna muda wa kupoteza, tuondoke. Nakumbuka ni majira ya jioni saa 10 sasa karibia na nusu. Tukatoka na baba, kaingia kwenye gari, baba akawasha gari, tukaondoka. Nakumbuka tukaenda mpaka katika sehemu moja ambayo hii ni hoteli. Tukafika hapa. Baba akapaki gari, akasema Waridi shuka. Kashuka pamoja, tukaenda moja kwa moja katika sehemu ambayo ipo hapa hotelini, tukaketi. Baba akaniambia naomba usiogope chochote, jisikie amani kabisa. Unajua watu wanafikiri kuweka muda muhimu wa kuwapa thamani ma house girl, madada wa kazi, watu wengi hawatengagi huu muda. Lakini mimi niko tofauti kidogo. Mtu ambaye unawapikia watoto wangu, unapika chakula kwa ajili yetu, tunakula sote, ni mtu wa kumheshimu sana, ni mtu wa kumthamini sana. Nikamwambia nashukuru baba kwa heshima hii, nashukuru sana. Mimi ni mtu ambaye sikutegemea kuyapata haya. Baba akasema si tu haya, hapo utakula chakula kizuri Waridi, na pia utakunywa kinywaji kizuri. Nakumbuka kweli mtu chakula alikuja, baba akaagiza chakula. Nakumbuka hata mtu alipokuja akanisifia akasema umependeza dada. Nikamwambia asante, asante. Basi chakula kikaletwa, chakula kweli. Hiki ni chakula ambacho kwa mara ya kwanza kinaingia katika tumbo langu. Sikuwahi kula chakula cha gharama kubwa kama hiki. Ni chakula kizuri sana. Baba aliniambia kula na juisi gani, nikaagiza juisi nzuri sana, nikaletewa. Naye baba akaagiza chakula pamoja na juisi, tukala pamoja hapa. Tukamaliza kula. Wakati tunakula, baba alikuwa anazungumza. Baba akaniambia, Waridi, unaonaje maisha ya nyumbani? Nikamwambia nayaona mazuri baba. Namshukuru Mungu kwa upendo ambao mnanionyesha. Baba akasema usijali. Sasa Waridi, mimi natamani usome, ufike mbali zaidi. Nikamwambia ndio baba. Baba akaniambia sasa, kabla tujaendelea kuongea, unajua mimi ni mtu mwenye pesa sana, na sitamani pesa zangu zifanye mambo ya anasa, mambo ya ajabu. Ni kwa ajili ya kuwasapoti watu wa hali ya chini. Wewe ni mtu ambaye unanisaidia sana. Nakumbuka baba huyu alitoa pesa nyingi sana. Nakumbuka ni burungutu la pesa limefungwa hivi. Akaniambia shika hizi pesa. Nikamwambia baba, mbona pesa nyingi hivyo? Mimi nitazipeleka wapi? Baba akasema najua unaweza ukasema utazipeleka wapi kwa sababu hujui kusoma wala kuandika. Lakini nataka nikwambie kesho yako inakaribia. Nimesema nitakupeleka shule. Chukua hizi pesa Waridi. Pesa zinatamanisha. Kweli kabisa nikiangalia maisha niliyotokea mimi, pesa nayopewa hapa, mimi nilichukua hii pesa. Kiukweli nikasema potelea mbali na maisha yangu magumu, nilichukua hii pesa. Baba akaniambia sasa Waridi, kiukweli nimekwambia ili usome lazima uwe na mazingira ambayo si ya pale nyumbani. Nikamwambia baba, ni kama yapi, niende wapi? Baba akaniambia mimi nataka nikupangie sehemu. Nikamwambia baba, akasema nataka nikupangie sehemu ambayo utakaa hapo, utapata elimu, utasoma, utasoma, utasoma Waridi. Uko tayari? Nikamwambia baba, na mama itakuweje? Nitafanyaje? Akaniambia kuhusu mama usijali kuhusu chochote. Lakini Waridi, katika yote ambayo nayafanya kwako hujahisi chochote? Nikamwambia baba, kama nini?
Baba akaniambia sentensi. Baba akaniambia, Waridi, yani kiukweli wewe ni binti vumilivu sana, ni binti mpole sana. Waridi, siwezi kuchelewesha hisia zangu kukueleza. Naomba usinifikirie vibaya. Mimi sio malaika. Mimi pia ni mtu. Mimi pia ni binadamu. Waridi, mimi nimekupenda sana. Nimekupenda sana, ni mtulivu, umetulia. Na kwa sababu nimekupenda natamani nikuwekee mazingira mazuri. Niwe nikija nyumbani unanipikia katika sehemu ambayo mimi nitakayokuwa nimekupangishia. Yaani uwe na mji wako. Kwani utamani kuwa na mji wako? Nikamwambia baba, namheshimu sana mama. Namheshimu mno. Kwa nini umefikiria hilo? Kwa nini umefikia maamuzi hayo? Ina maana unanisaidia kwa masharti? Baba akaniambia sikusaidii kwa masharti. Nasukumwa na nguvu ya upendo. Katika wote waliopita pale nyumbani, sikuwahi kuambia haya, hata kuwathamini, hata kuwapa dakika za kukaa karibu nao. Huwezi amini hata ile safari sio kwamba na majukumu ya kikazi. Nimeambiwa tangulie wao, mimi nipate muda wa kukaa na wewe karibu. Waridi, nakupenda sana. Tazama macho yako yalivyo mazuri. Tazama ulivyo mrembo. Tazama, mimi nimekupenda sana Waridi. Naomba ukubali. Naomba unionyeshe katika yote ninayotenda kwako. Unithamini basi Waridi. Mimi napotazama hizi pesa, napotazama kusikia kwamba natafutiwa mji wangu, nikikumbuka nilipotoka, yani sikupoteza muda hata kufikiria kwa muda mrefu sana. Mimi nilikubali. Nilikubali kile ambacho baba alinieleza. Ndipo tukamaliza kula chakula. Baba akaniambia nimefurahi sana leo. Twende kwenye gari. Tukarudi kwenye gari, tukaondoka kurudi nyumbani. Tulichelewa sana kurudi nyumbani. Nakumbuka siku hii tulichoka sana. Hata baada ya kurudi nyumbani baba akaniambia nitengee chai. Basi mimi nikamtengea chai baba na mimi nikaenda kulala. Wakati naondoka baba akaniita, Waridi njoo. Mbona unaondoka? Ina maana unaniwekea chai alafu unaniacha ninywe mwenyewe? Hebu kaa hapa. Waridi, katika yote ambayo nimeshatenda kwako, hebu nionyeshe basi. Hebu onyesha basi thamani ya yote ambayo nimekutendea. Si unajua natamani siku ya leo, yani usiku wa leo, uwe ni usiku mzuri kwangu. Wakati baba anazungumza haya alikuwa ananisogelea. Yani kwenye kochi anasogea nilipokaa. Mimi ninatetemeka. Ninaogopa. Baba akaniambia, Waridi, ni wakati wa kunipa mimi raha. Ni wakati wa kunionyesha thamani ya vile ambavyo nimevitenda kwako. Mimi leo nataka nione. Nikamwambia baba, siko tayari kufanya hicho kitendo, siko tayari. Baba akaniambia, Waridi, kwa nini unanitendea hilo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Hebu sogea, njoo, njoo. Nikamwambia baba hapana, baba hapana. Ndipo nikanyanyuka. Hii siku katika nyumba tuko wawili tu, mimi na baba. Ilikuwa vuta ni kuvute. Naikumbuka sana siku hii, sitakaa nisahau katika maisha yangu. Ni nini kilimtokea Waridi? Naomba tukutane Jumatatu. Kuna mengi mazuri, kuna mengi tutajifunza, kuna darasa kubwa ambalo tunatamani kujifunza kupitia haya ambayo Waridi anatueleza. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Unatamani kumuona Waridi? Najua wengi mnatamani kumuona Waridi, urembo wake, uzuri wake, upole wake. Nimeshamweka kama nilivyokuahidi, nimemweka pale Instagram, tayari Waridi yuko pale. Una nafasi ya kutoa maoni yako. Unapomtazama hapo chini, toa maoni. Unamuonaje Waridi? Unatamka nini kwake? Basi una nafasi ya kutoa maoni yako yaliyo mazuri kwa Waridi baada ya kumtazama. Ni rahisi, tunaweza kumtazama pale Instagram, tunapatikana kile FMTZ. Na mimi pia nimeshamweka, unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Kisha ingia huko, kisha tufuatilia hapo, utaona picha ya Waridi, toa maoni yako. Na mimi kufikia hapa, naomba kwa leo nikwamie hapa Jumatatu, naomba tuje kuendelea nyumbani hapa. Nini moto gani uliwaka? Shukrani kwa Kilimanjaro Light, au ndio wasanii wangu wakubwa sana kwa leo. Naomba nikwamie hapa, nikutakie jioni njema.
Jumatatu, usikose.